Fayaqulu Allahu subhanahu wa ta'ala ba'da a'udhu billahi minash shaitani rajim, wal fajr wa layalin ashri. Kuhusiana na masiku haya 10 matukufu yaliyotajwa katika Qur'ani, wa layalin ashri, kwa maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anayapia masiku 10 matukufu ya mwezi huu ya Dhulhijja ambazo ni hizi tulizokuwa nazo. Ni ishara kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hata anayapia haya masiku matukufu kwa uzito wake, kwa fadhila zake zinazopatikana pale wanadamu wanapoamua kumuelekea Mwenyezi Mungu vizuri katika masiku haya na fadhila zake. Ni ishara kwamba Mwenyezi Mungu hawezi kuyaapia majambo katika sura kama hii isipokuwa ni dalili yana nafasi kubwa au yana hali kubwa. Na ni sera katika Qur'ani, hakuna kinachotajwa ndani ya Qur'ani isipokuwa kinakuwa na mazia ya kipekee.
Naam, Allahu.
Chochote kilichotajwa ndani ya Qur'ani basi maana yake kina mambo makubwa sana, mpaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anayapia masiku haya ni dalili ya fadhila zake. Nakumbuka katika Sahihi Muslim,
Naam.
Mtume sallallahu alayhi wasallam alipata kusema, ma min yaumin aktharu min an yu'tiqa Allahu 'abdan minan nar min hadha al-yawm. Hapa Mtume sallallahu alayhi wasallam alichukua siku moja katika masiku 10 haya, nayo aliainisha siku ya Arafa, ambayo siku ya Arafa imo katika zile siku 10.
Naam.
Wenyewe wanasema mafundi inakuwa ni sharaful makani bil makin.
Allahu Akbar.
Hakuna siku ambayo Mwenyezi Mungu hufanya sana suala la kuwaondoa majina ya viumbe wake motoni na kuyahamishia peponi kulikoni siku ya Arafa. Watu wanatolewa sana kule motoni, majina yao yanapelekwa peponi, si kwa sababu nyingine, kwa sababu ya ibada. Na siku ya Arafa ina fadhila nyingi, lakini imo ndani ya masiku 10.
Naam.
Kwa hiyo funga imepata jina la Arafa kwa sababu ya hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, ambayo hadithi yenyewe ameihusisha na hiyo Arafa ambayo tumesema ni vile viwanja vyenyewe. Kwa hiyo ile ibada inayofanywa katika siku ile, kwa maana ya kwamba ni ile funga yenyewe ikapewa jina ile, lakini haikupewa Arafa kama Arafa, bali imeitwa saumu Arafa. Na katika hadithi nyingine kwa maana kwamba imekuja idhafa mbili, saumu yaumi Arafa, funga ya siku ya Arafa. Kwa mujibu wa hadithi, ningeomba watu wafahamu
Naam. Naam. Naam.
kuishi katika matamshi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ndiyo sunna.
Sallallahu alaihi wasallam. Naam. Sahih.
Kuishi katika matamshi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kuishi katika matendo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ndiyo sunna.
Naam.
Unajua, huwa ninasema tutazame vitu vya kiufundi vilivyojaa katika hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Siyamu yaumi Arafa.
Naam. Naam.
Usimalize hadithi, simama hapo.
Naam.
Siyamu yaumi Arafa. Hapa ndani kiufundi kuna idhafa mbili. Tunapokuja kuitafsiri hadithi tuwe tayari kugundua idhafa nini inaleta katika mlango wa tafsiri katika maneno.
Sahih.
Tukisoma grama, idhafa inapokuja inafidisha moja ya mambo mawili, imma ta'arufan wa imma takhassusan.
Naam. Sahih. Naam.
Ima kitu hicho kilichofanyiwa idhafa kinahusishwa na hicho kilichofanyiwa, kilichoegemezwa, au kinatambulishwa. Unaposema mwanafunzi wa Shekhe Abdillahi, manake moja kwa moja huyu mwanafunzi umemuhusisha na nani? Na Shekhe Abdillahi.
Sahih.
Kwa hiyo inatakiwa tumtambue kwamba Shekhe Abdillahi ndiye muhusika wa nani?
Wa mwanafunzi
Wa huyu mwanafunzi huyu. Mtume sallallahu alaihi wasallam funga ameidhifia na siku moja, siyamu yaumi. Kwa hiyo hilo natakiwa upigie mstari.
Naam.
Funga yenyewe ya Arafa kumbe inahusiana na siku, sehemu ya kwanza ndio hadithi ilivyokuja.
Naam. Sah.
Funga yenyewe inahusiana na siku.
Naam.
Sasa baada ya kuijua funga inahusiana na siku, tuitafute siku hii ni siku gani?
Sah.
Kwa sababu tushajua siyamu yaumi, hadithi imekuja hivyo.
Arafa.
Lakini hii siku yenyewe nayo imekuja ikafanywa idhafa katika neno Arafa.
Allahu akbar.
Kwa hiyo funga inahusika na siku hii, funga yenyewe
Naam.
ina uhusiano na siku.
Naam.
Unaweza ukafungua mlango wa maswali mengi.
Naam.
Hii inatuonyesha Mtume sallallahu alaihi wasallam yeye ndiye mwalimu wetu. Hakutaka Mtume sallallahu alaihi wasallam kutupa hesabu za mikono.
Sah.
Akaamua jambo alihusishe moja kwa moja na siku,
Allahu akbar.
si tarehe. Halafu siku ikaja ikahusishwa moja kwa moja na Arafa, takhasusan, idhafa ya kwanza, taarufan, idhafa ya pili.
Allahu akbar.
Funga inahusiana na siku, alafu siku Mtume akaitambulisha. Kwa idhafa ya kwanza imekuja kufanya kazi ya takhasus na idhafa ya pili imekuja kufanya kazi ya taaruf. Funga inahusika na siku. Siku imefahamishwa, siku hii ni ya Arafa. Sisi ni watu ambao tunafata madhhab ya Kishafii. Tukisoma katika vitabu kadhaa vya kifikhi, tukiondoa madhhabu ya Hanabila, Hanafia, siku hii wakasema anayefunga ni yule ambaye yuko nje siku hiyo. Anayefunga ni yule ambaye yuko nje ya ibada ya hija. Aliyekwenda kuhiji hafungi siku. Kwa hiyo kashatumalizia Mtume sallallahu alaihi wasallam mazungumzo, hatuhitaji kwenda mbali sana, hadithi ilitosha hii. Watu wanatakiwa wasafiri na maneno ya Mtume. Mtume kamaliza, hatuhitaji kutafuta hadithi nyingi. Mtume katufundisha siyamu yaumi, alafu yaumi Arafa, tumemaliza. Kwa hiyo watu wafunge wakijua funga yenyewe ina mahusiano na siku. Watu wafunge wakiwa washafahamu kwamba hii siku yenyewe Mtume kashaifahamisha ni siku ya Arafa.
Naam.
Suala hili ni suala la kisheria.
Naam.
Unaposema Muharram ni msomi, lakini si mwanasheria. Kwenye hili anatakiwa lazima arejee kwa wanasheria.
Naam.
Lazima arejee kwa nani?
Wanasheria.
Wanasheria wanasemaje? Leo tunao wanasheria kadhaa ulimwenguni wanalizungumzia hili jambo kwamba halina ikhtilafu kwa wanawachuoni. Anakuja mtaalamu wa aliyesomea masala ya da'wa, anasema kuna ikhtilafu. Nidhamu hii katika sheria hakuna. Fundi baskeli kweli ni fundi, lakini fundi baskeli anakwenda kukagua injini ya gari, anatoa maelezo kwenye injini ya gari. Ndiko tulikofeli Waislamu. Sheikh Jadul Haq
Ali Jadu Haq.
aliwahi kuwa mkuu wa chuo kikuu cha Azhar, ametoa makala kuhusu hili na akazungumza hakuna ikhtilafu katika hili.
Azhar. Naam. Sah. Naam.
Sikwambii Tanzania ni wasomi wangapi wanasheria ambao washalizungumzia hili, lakini anakuja mtu ambaye labda amespecialize katika lugha, anataka kuwabadili watu.
Naam. Naam.
Sisi hata ukisema kwamba tumesoma, lakini kwenye masala ya sheria lazima tuwaulize nani?
Wanasheria.
Wanasheria wanasemaje kwenye hili? Nairudi kwa kusema Arafa ni siku ambayo mahujaji wanasimama pale
Naam.
viwanjani. Ili jambo limeingizwa kwenye khilafu kwa makusudi,
Naam.
yani kiasan na Ramadhani.
Naam.
Baada ya kuona katika Ramadhani kuna ikhtilafu kwa wanawachuoni, na hili wakalifananisha na kule,
Naam. Aha.
lakini si jambo ambalo wanawachuoni katika vitabu vya kisheria kuna mahala pameandikwa kuna ikhtilafu ya masala ya Funga ya Arafa.
Hakuna.
Siamini kama kuna kitabu hicho kinazungumzia kwamba kuna ikhtilafu katika masala ya funga ya Arafa. Siamini kama kuna kitabu hicho.
Naam.
Bali yapo maelezo labda katika baadhi ya makala watu wanazungumzia, lakini sio ikhtilafu.
Sawa.
Kuzungumzia mtu maoni yake inawezekana ikawepo.
Naam.
Mbona tunakubali kuna ikhtilafu kwa wanawachuoni kuhusiana na kufunga siku ya yaumu shak? Kwenye vitabu vya kisheria lipo ikhtilafu, ipo na vitabu vya kisheria vimezungumza sana ikhtilafu ya wanawachuoni katika kuzungumzia kufunga mwezi wa Ramadhani na kufungua.
Naam. Naam.
Ikhtilafu kwa wanawachuoni kuhusiana na mtu aliyemwacha mkewe talaka tatu kwa pamoja.
Naam.
Kwa hiyo suala la ikhtilafu kama lipo, sheria itazungumza. Lakini hatujaona katika vitabu vya sheria kuna kitabu kinazungumzia kwamba kuna ikhtilafu katika funga ya Arafa. Nirudie kwa kusema ikhtilafu hakuna, rai za watu zipo katika Arafa.
Katika Arafa.
Ikhtilafu hakuna kitabu kimoja kilichoandikwa ikhtilafu ulama, ikhtilafu fuqaha fi saumi yaumi Arafa. Kitabu hicho hakipo. Narudia kwa kusema masala yote ya kisheria yaliyokuwa na ikhtilafu katika vitabu vya sheria kuna, yani vinazungumziwa kama ni jambo lenye
Ikhtilaf.
lazima utaona kuna ikhtilafu, mambo yote yenye ikhtilafu na vitabu vipo.
Naam.
Kuna fatawa ya Ibn Majmu', fatawa ya Ibn Taymiyyah, kuna Mughni ya Ibn Qudama. Vitabu uchungu mzee vinazungumzia ambao ni masailu amma, masailu amma, masala yote yenye ikhtilafu unayaona kama yana ikhtilafu, mpaka masala ya kufika thawabu kwa kusoma Qur'ani lina ikhtilafu hili, na kwenye vitabu lipo, katika Mughni ya Ibn Qudama limezungumzwa, lakini limezungumzwa kama ni ikhtilafu, na zimetolewa kauli za wanachuoni, huyu kasema hivi, huyu kasema.
Sah.
Sasa hii kauli kwamba funga ya Arafa ina ikhtilafu, hii kauli ikhtilafu hii tunaiona kwenye kitabu gani?
Na ya nani?
Na ni ikhtilafu ya wanachuoni baina ya madhhabu gani na madhhabu gani?
Subhanallah.
Nirudie kwa kusema funga ya Arafa haina ikhtilafu, fikra za watu zipo, kama watu wanajua maana ya ikhtilafu, wallahu a'lam. Sisi tukitofautiana kwa muandamo wetu, kwetu 7, hiyo hiyo hesabu ya 9 kwetu ni 7, lakini kwenye Arafa mahujaji siku ile ndo wanaingia kwenye Arafa.
Naam.
Kalenda yetu mimi nasema kwa ikhtilafu hiyo tuendelee na kalenda yetu, kwetu ni nini? 7. Lakini kwenye funga Arafa wacha tufunge kwanza,
Tufunge kwanza alafu baadaye tutaendelea.
tutaendelea na hesabu yetu, kwa sababu sisi hatufungi tarehe. Siyamu yaumi, pakupigia mstari ni yaumi.
Yaumi.
Funga hii inahusiana na siku hizi hizo, wafahamu watu watakiwa wadili nazo, ni funga inayohusiana na siku.
Idhafa mbili hizi. Allahu akbar.
Mtume alichokisema kuhusu funga Arafa alimaliziaje kwenye hadithi? Ahtasibu annahu yukaffiru sanata almadhiya wallati qabla, katika riwaya mbili zilizokuja kwenye hadithi, kwa maana ya kwamba funga ya Arafa mtu akiifunga kwa kuzingatia sharti tatu za walizozitaja watu wa tauhidi za ibada, ambayo ni nini? Alislam wania wal-ikhlas.
Naam.
Mtume kasema funga hii mtu husamehewa dhambi za miaka, ambao wanawachuoni wamesema ukiondoa kabair dhambi hizi unaondoa kabair, ndo zile kabair dhunubi hazifutwi, zile zinafutwa kwa kutubu.
Miwili. Naam. Mpaka kwa kutubu. Naam.
Umeelewa eh?
Naam.
Sasa hivi kweli siku hii niwaambie watazamaji wangu, tuichezee dhambi unafutiwa za miaka miwili, uichezee kwa kufatisha matamanio ya mtu, wakati Mtume alichokwambia ni funga ya siku. Sikatai Sheikh Abdullah, mimi sikatai, isipokuwa sijaiona hadithi inayozungumzia funga ya Arafa.
Naam.
Hadithi, narudia, hadithi inayozungumzia funga ya Arafa imetaja mwezi 9.
Naam.
Hadithi hiyo sijaiona, isipokuwa nimeona wanawachuoni wakiitafsiri siku hii ni lini,
Okay. Sio hadithi.
sio hadithi, sherhi ya wanawachuoni, hilo nimeliona.
Ni sharhi sasa. Naam.
Lakini Mtume alichokisema ni funga inayohusiana na siku, na siku yenyewe akaitafsiri mwenyewe, hakutaka watu wamtafsirie. Siku yenyewe ni siku ya Arafa.
Arafa.
Tubaki hapa,
Inshallah.
niwaambie watazamaji, tukiwa kama Banu Israili, yatatupata yaliyowapata Banu Israili.
Subhanallah.
Banu Israili walipofanya dhambi waliambiwa kafara yake wachinje ng'ombe.
Naam.
Fedhuli zao za kudadisi dadisi walipata sharti gumu, ng'ombe awe wa njano, njano yenyewe imeiva kweli kweli.
Naam. Naam.
Hivi wale Musa alipowaambia chinjeni ng'ombe, wangechinja matatizo yale yangewafika?
Asingefika.
Sasa na sisi yanayotupata tumekuwa wepesi wa kudadisi kitu ambacho kishamalizwa.
Wali
Funga ya siku, na siku yenyewe ni ya.
Arafa.
Niwaambie wasikilizaji wangu na watazamaji kwa ujumla, Tuendelee na ikhtilafu zetu za kufunga na kufanyaje, sawa, hiari yenu, lakini kwenye Arafa tubaki kwenye hadithi, ni funga ya siku ya Arafa.
Ya Arafa.
Kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati. Tusipoheshimu na tukaogopa siku hii ambayo tutasimamishwa mbele ya mahakama ya Mwenyezi Mungu, tukajibu hoja kuhusiana na usimamizi wetu katika misikiti yetu, katika nafasi zetu, tuliwaongoza watu kwa kutumia nini? Thumma ja'alnaka ala shari'atin min al-amri fattabi'ha wala tattabi' ahwa alladhina la ya'lamun. Hii ndiyo Qur'ani. Mwenyezi Mungu aliifanya sheria kuwa ni kama chombo, akachukuliwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akawekwa katika kile chombo ili aendeshwe na sheria, sio mtume aiendeshe sheria. Ala, umeiona hiyo? Sasa na sisi hatujakaa katika hiki chombo. Yaani Waislamu wasomi wale wamekaa mbele ya sheria, wanaiburuza sheria iwafate.
Allahu.
Wasomi wale.